Siku zilifuata zikibeba uzito wa maswali bila majibu. Fatuma aliendelea na maisha yake ya kawaida, asubuhi kazini, jioni nyumbani, lakini kila kitu kilikuwa kimebadilika ndani yake. Alitazama nyumba yake ndogo kwa macho mapya. Alichunguza kila pembe, kila ukuta, kila dirisha, akijaribu kusoma kitu ambacho hakikuandikwa kwa maneno. Kwa nini mimi? Swali hilo lilikuwa bado halijapata jibu, na kadri siku zilivyopita ndivyo uzito wake ulivyoongezeka. Ilikuwa Ijumaa ya jioni, wiki 2 baada ya mazungumzo na Mzee Mabula, Fatuma alipokuwa akipiga pasi nguo zake za kazi, akisikia mlio wa simu. Nambari haikujulikana. Hujambo? Upande wa pili ulikuwa na ukimya mfupi. Kisha sauti ya mwanamke, mzee kidogo, yenye mzito wa mtu aliyepitia mambo mengi ya maisha. Mimi ni Bi Rehema, dada ya Janeti. Fatuma alisimama, mkono wake ukishika pasi hewani, moyo ukisita. Bi Rehema, habari zako? Sijambo. Nataka kukuomba kitu binti. Nataka tukutane. Bi Rehema alikuwa mwanamke wa miaka 60 na kitu, mrefu, mwembamba na uso uliobeba historia nyingi. Alikaa kwenye kiti cha Fatuma kama mtu ambaye amekaa viti vingi vya aina hiyo, viti vya mazungumzo mazito, viti vya huzuni, viti vya ukweli. Alichukua kikombe cha chai alichopewa, akashukuru, akanywa kidogo. Kisha akaweka kikombe chini kwa makini, kama mtu anayeandaa nafsi yake kusema kitu kizito. Umemuona Janeti? Alisema. Haikuwa swali. Ndiyo, Fatuma alijibu kwa unyofu. Bi Rehema akanywa tena. Na Hassan? Na Hassan. Mwanamke mzee akafumba macho kwa sekunde moja, kama mtu anayesimamia maumivu, kisha ayafungue tena. Basi, naelewa. Wakati umefika. Bi Rehema akaanza kuzungumza, taratibu, kwa mpangilio, kama mtu anayefungua sanduku ambalo limekuwa limefungiwa kwa muda mrefu sana. Janeti na mimi tulizaliwa hapa, katika mtaa huu huu. Baba yetu alikuwa na ardhi kubwa. Alipokufa, aliiacha ardhi kwa watoto wake wote wawili, Janeti na mimi. Lakini ardhi ile iliandikwa kwa jina la Janeti peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa karibu naye wakati wa maradhi yake. Mimi nilikuwa mbali, mjini. Akasimama, akamtazama Fatuma moja kwa moja. Nilikubali kwa sababu Janeti alikuwa dada yangu, nampenda na nilijua ataniheshimu. Tukafanya makubaliano ya mdomo. Ardhi itakuwa yetu wote wawili, hata kama karatasi zinasema jina lake peke yake. Fatuma alianza kuelewa, pole pole, kama mwanga wa alfajiri unavyoingia taratibu. Lakini Janeti alifariki, Fatuma alisema kwa upole. Janeti alifariki, na kabla ya kufariki alitaka kuandika wosia mpya, wosia ambao ungenielezea mimi sehemu yangu ya ardhi ile. Alikuwa mgonjwa, lakini akili yake ilikuwa bado safi. Alinipigia simu, akaniambia, Rehema, kuna kitu muhimu, kuna karatasi, nimeiweka mahali pasafi. Utajua ukifika. Bi Rehema akasimama tena, sauti yake ikitetemeka kidogo. Sikufika wakati. Alifariki usiku ule ule, kabla sijafikia, na karatasi ile hakuna aliyejua ipo wapi. Ukimya ulikuwa mzito kama jiwe. Fatuma alihisi vipande vya fumbo vikiungana moyoni mwake, moja moja, kwa utaratibu wa pole pole, lakini wa uhakika. Na nyumba hii, Fatuma alisema kimya, ni sehemu ya ardhi ile? Bi Rehema akanyanyua kichwa. Nyumba hii ilijengwa kwenye ardhi ile. Nyumba kubwa, nyumba ndogo, bustani, yote ni ardhi ya baba yangu. Na Janeti alijua muda wake unakwisha, akajua karatasi ile lazima ipatikane. Lazima haki yangu ilindwe. Kwa hiyo alitafuta mtu, Fatuma alisema polepole. Alitafuta mtu ambaye angeweza kuingia ndani ya nyumba ile bila kushtua mtu yeyote, Mtu ambaye hana historia na familia hii, mtu ambaye angeweza kuona na kuamini bila kukimbia. Bi Rehema akamtazama Fatuma kwa makini. Akamchagua wewe. Ukimya ulikuwa mzito kama jiwe. Fatuma alihisi vipande vya fumbo vikiunganika moyoni mwake, moja moja, kwa utaratibu wa polepole lakini wa uhakika. Na nyumba hii, Fatuma alisema kimya, ni sehemu ya ardhi ile. Bi Rehema akanyanyua kichwa. Nyumba hii ilijengwa kwenye ardhi ile. Nyumba kubwa, nyumba ndogo, bustani, yote ni ardhi ya baba yangu. Na Janeti alijua. Alijua muda wake unakwisha. Akajua karatasi ile lazima ipatikane. Lazima haki yangu ilindwe. Kwa hiyo alitafuta mtu, Fatuma alisema polepole. Alitafuta mtu ambaye angeweza kuingia ndani ya nyumba ile bila kushtua mtu yoyote. Mtu ambaye hana historia na familia hii. Mtu ambaye angeweza kuona na kuamini bila kukimbia. Bi Rehema akamtazama Fatuma kwa makini. Akakuchagua wewe. Fatuma alikaa kitandani usiku ule, akishikilia ukweli mpya kama mtu anayeshikilia taa katika giza. Janeti hakuwa anamlipiza kisasi mtu. Hakuwa anataka kuogofya. Hakuwa amepotea bila kusudi. Alikuwa na kazi, kazi ambayo hakuweza kuimaliza akiwa hai, na kwa hiyo akabaki kuimaliza hata baada ya kuondoka. Karatasi ipo ndani ya nyumba hii. Asubuhi ya mapema, kabla hata ndege hawajaanza kuimba, Fatuma aliamka. Alivaa nguo zake za nyumbani, akachukua tochi ndogo, akaanza kutafuta kwa utaratibu, polepole, ukuta baada ya ukuta, pembe baada ya pembe. Chumba, kisha sebule, kisha jiko, hakuna. Akasimama katikati ya sebule, akipumua polepole, akifikiria. Ningekuwa Janeti, mgonjwa, nikijua muda wangu ni mfupi, ningeweka wapi kitu ambacho ni muhimu sana? Mahali ambapo watoto hawatafikia, mahali ambapo mme wangu hataona kwa bahati mbaya, lakini mahali ambapo mtu mwenye makini ataweza kupata. Macho yake yakaenda chini, sakafuni. Akapiga magoti, akagonga sakafu, polepole pole, kwa vidole, tofauti moja, tofauti nyingine. Kisha, katika kona moja ya chumba, karibu na ukuta wa kaskazini, sauti ilibadilika. Utupu mdogo, nafasi iliyofichwa. Akachimbua pembeni kidogo kwa mkono wake na ubao mmoja mfupi wa sakafu ukainuka. Ndani ya nafasi ile ndogo, kilichofunikwa kwa kitambaa cha zamani cha kanga, kilichofunikwa na rangi ya samawati iliyofifia, kulikuwa na bahasha moja. Fatuma alishikilia bahasha ile kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka. Akaiangalia kwa muda, kisha akaifungua. Ndani kulikuwa na karatasi mbili. Moja ilikuwa na maandishi ya mkono ya Janeti kwa muonekano wake, na moja ilikuwa na muhuri wa ofisi ya wakili. Alianza kusoma na machozi yakamtoka bila yeye kutaka, si ya huzuni, bali ya aina nyingine, ya ukweli mkubwa unaokugusa bila onyo. Alfajiri ile, Fatuma alielekea nyumba ya Mzee Mabula na kubisha hodi mara tatu, kwa upole lakini kwa uhakika. Mzee alifungua, uso wake ukionyesha mshangao wa kuonana mapema hivyo. Fatuma, kuna nini mwanangu? Kila kitu sawa? Fatuma akaingia ndani, akaketi, akaweka bahasha mezani kati yao, kwa makini, kwa heshima, kama mtu anayeweka zawadi ya thamani kubwa. Mzee Mabula alisema, nadhani Janeti alikuwa anatafuta njia ya kukuambia kitu, na nadhani amepata njia hiyo. Mzee Mabula alitazama bahasha. Mikono yake ikaenda mbele polepole, kisha ikasita juu yake, kana kwamba akijua ndani yake kwamba kugusa bahasha ile kutabadilisha kitu, kwamba baada ya kuifungua hakuna njia ya kurudi. Hatimaye akaiinua, akaifungua. Alisoma kwa muda mrefu, kimya kabisa, uso wake ukibadilika kwa taratibu kama mawingu yanayopita mbele ya jua. Mshangao, huzuni, ufahamu na mwisho amani.
Alipoweka karatasi chini, macho yake yalikuwa na machozi, lakini uso wake ulikuwa na utulivu ambao Fatuma hakuwahi kuuona juu yake tangu walipoanza kukutana. Ameandika wosia, alisema kimya. Ameandika mgawanyo wa ardhi kwa Rehema na akasimama akinyanyua karatasi tena. Ameandika maneno kwangu, maneno ya mwisho ambayo hakufanikia kunisemea. Fatuma hakuuliza yaliyoandikwa, haikuwa sehemu yake kujua. Alisimama polepole akiandaa kuaga, lakini sauti ya mzee Mabula ikamsimamisha. Fatuma. Akageuka. Mzee alikuwa akimtazama, na mara ya kwanza Fatuma alimuona kitu machoni mwake ambacho hakikuwepo kabla. Shukrani ya kina, si ya maneno tu, bali ya nafsi nzima. Asante mwanangu, kwa kuamini, kwa kutoogopa, kwa kubeba kitu ambacho haukuombwa. Fatuma akatabasamu, tabasamu dogo la kweli. Sikubeba peke yangu mzee, alisema. Alibeba mimi. Jioni ile, wakati jua lilipokuwa likishuka nyuma ya miti ya embe, likipaka rangi ya dhahabu juu ya paa za nyumba, Fatuma akaketi nje ya nyumba yake ndogo, macho yake yakitazama bustani. Mti wa embe ulisimama kimya, upepo ukapita. Mara moja, mzuri, wenye harufu ya maua yasiyoonekana. Fatuma alifumba macho. Akahisi joto kidogo, si la jua, bali la aina nyingine, kama mkono usioonekana ukimsugua begani, kama uwepo wa mtu anayesimama karibu nawe, si kwa sababu wamepotea, bali kwa sababu hawakuacha. Umepumzika sasa mama, alisema kimya. Umepumzika. Upepo ukajibu, kwa mara ya pili tu, laini, kisha ukatulia. Na bustani ikabaki kimya, kimya cha aina nzuri, kimya cha mambo yaliyokamilika.